Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Karabasatanda maseke. Riparadabashekete rimandarabakoria basatandara babashete. Rabradesekete rimamashete tete rabasheke. Rimandarabakasakatara mandarabasheke tete. Limandara basandara bakoria bashata. Rebasende tipatakatara mamashete tete. Ore mende masheke ina masakata. Eri bashatana ibasakata intekepete. Ibasakatari mandara bakosata inteketera mamasheke. Rabradesete itekata rabashete inamasakata. Ni kweli Mungu wetu haufananishi na chochote hapa chini ya jua. Ni kweli Mungu wetu haufananishi na chochote hapa chini ya jua. Kila goti litapigwa chini ya jina lako Bwana. Ni kweli wewe ni Mungu wetu unayetuletea majibu, na kila tunapokuja mbele za uso wako na huo unajidhihirisha. Asante hata siku ya leo kwa ukuu ambao unaenda kujikania kupitia neno lako Bwana. Ukajifunue kwa watoto wako Bwana, na ukakamate kinywa changu nikalinene lililo kwako. Ninakuomba Bwana ukaondoe kila matamshi ambayo yanatoka kwa mawazo yangu. Kamata mawazo yangu, kamata ufahamu wako na Roho wako Mtakatifu, nikalinene lile lililokuwa la kwako. E Mungu, ninakutukuza na ninakubariki. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya leo, siku yetu ya nne ya mfungo wetu Bwana. Asante Baba kwa kile ambacho umekifanya siku ya jana. Asante Baba kwa ajili umekifanya hata ile siku ya kwanza, ukafanya siku ya pili, ukafanya na siku ya tatu. Hata sasa hivi utafanya na utafanya zaidi ya vile ambavyo ulivyofanya siku ya jana. Wewe ni Mungu ambaye kila mtu anayekuja mbele za uso wako huwa unamsikia na kumjibu. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Tuketi. Watumishi wa Mungu nawashukuru, mnaweza mkaketi, nitawaita baadaye. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee aliyonipa kusimama tena madhabahuni kwake. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hata ameweza kunisimamisha mahali hapa. Nami namshukuru Mungu. Pia namshukuru Mungu ambaye amekuwezesha kufika mahali hapa. Hebu mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, tuweze kujifunza lile neno Mungu alilokusudia katika maisha yetu. Amen. Yes, tunafahamu leo ni siku yetu ya nne ya mfungo, na siku ya leo tutaenda kujifunza somo kwa ufupi sana kwa namna ambavyo Mungu ameweza kutusaidia hata siku ya leo tumeweza kufika tukiwa wazima na afya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameweza kufunga toka siku ya kwanza? Amen. Wangapi leo ni mara yao ya kwanza? Yani wamefunga mara moja, hata wakajitahidi wakaweza kufunga hata mara moja. Amen, amen. Yes. Basi leo tutakwenda kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa cha somo ambacho nasema nafasi za nguvu ya Mungu kuleta tangible blessing. Nafasi ya nguvu za Mungu kuleta baraka zinazoonekanika ama zinazoshikanika. Yes. Kama tulivyojifunza, namshukuru mtumishi wa Mungu kakaangu katika Bwana, alianza kufundisha siku ya kwanza. Noeli, kuna kitu kizuri sana alifundisha siku ya kwanza, akaelezea namna ambavyo baraka za namna ambavyo mtu toka alivyoumbwa baraka zake tayari zishakwisha kuwepo. Na hata siku ya pili akaja akafundisha namna ambavyo alifundisha kwa habari ya mpanzi, namna ambavyo mbegu alizokuwa anaziachia katika lile shamba Nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye miba, nyingine kwenye mwamba. Alafu baada ya hapo akapanda mtumishi Lewis, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambayo tumeweza kuona Mungu akijifunua kwa ukubwa. Wangapi walibarikiwa siku ya jana na wameona nguvu za Mungu zikifanya namna ambavyo za utofauti? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutajifunza siku ya leo na kesho nafasi ya nguvu za Mungu katika kuleta tangible blessing. Sasa ni kweli jana tumeweza kushughulika na zile nguvu za giza ambazo zilikuwa zimekaa katika baraka zetu, ambazo zilikuwa zimezuia. Na ni kweli walishaachia kila uharibifu ambao ulikuwa wametutengenezea katika maisha yetu, yamkini katika eneo lako la kazi, katika biashara, zilikuwa zimeweka uharibifu, na tukaruhusu ule uwezo wa Mungu ukapita na ukaweza kukufungua. Sasa hizi nguvu za giza, kitu ambacho huwaga wanafanya ndani ya mtu ni kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na zinapokuwa zinaondolewa, ina maana zinaacha uharibifu. Kuna vitu ambavyo vimeharibu katika maisha ya watu, yamkini kwenye career yako, kwenye kazi, kwenye hiyo biashara, ama chochote ambacho unamwamini Mungu kufanya kwako. Basi unakuta kama ulikuwa unaishi maisha ambayo hauoni matokeo, na siku ya jana ukaweza kufika, ama yule anayetufuatilia kwa njia online, kuna kitu Mungu alifanya siku ya jana, akaziondoa zile nguvu za giza. Katika hali ya kibinadamu yamkini huwezi ukaona, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili sasa baada ya uharibifu kufanyika na wale nguvu za giza kutoweka, ni nguvu ya Mungu sasa tutaenda kuiruhusu na kuweza kupita pale ambapo kumewekwa uharibifu, ukapate kudhihirisha ile nguvu ya Mungu, ule uharibifu ukapate kutoweka na uanze kuona baraka za Mungu. Amen. Kwa hiyo nguvu za Mungu zina nafasi yake kwa mtu ambaye tayari amefunguliwa. Ni kiasi cha kwamba yule mtu awe tayari kupokea hizo baraka ambazo Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu zipo, na kitu ambacho kitakachoenda kutokea baada ya hapa ni watu katika hiyo kazi. Kama ulikuwa unatafuta eneo la kazi kumuona Mungu katika baraka zako, utaona Mungu anakusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unahisi una ugonjwa, unashangaa uzima unatokea. Na kama ulikuwa unafanya biashara ama una kampuni yako labda kwa habari ya tenda, unashangaa unaanza sasa kupigiwa simu na kuitwa kwa ajili ya kupokea tenda. Bwana Yesu asifiwe. Naamini baada ya mfungo huu kuisha, naamini kuna vitu vikubwa vinaenda kuzalika na kuonekana. Zile tangible blessing ambazo tunamwamini Mungu kufanya zinaenda kufanyika kwako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa neno tunalipata katika kitabu cha Ezekiel 37 kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa kwanza hata ule wa 10. Ezekiel ni mmoja wa manabii wakubwa sana ambao walikuwepo katika kipindi kile cha Agano la Kale. Na ni mmoja wa manabii wakubwa ambao Mungu alikuwa anasema naye kwa njia ya maono. Na ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel kuanzia ule mstari wa sura ya kwanza, utaona neno la Mungu linasema, natazama neno la Mungu likanijia. Natazama neno la Mungu likanijia. Yaani inamaanisha haya ni maono ambayo Mungu alikuwa anazungumza naye. Na ndipo hapa sasa tunapoanzia katika huu mstari wa 37. Hii ni habari ya maono ambayo aliona kipindi kile kwa habari ya ile mifupa mikavu iliyokuwa imekauka. Akaiambia itabirie mifupa hii mikavu ikapate kutokea nyama, Ikapate kutokea mifupa, amini, ikapate kutokea ngozi, ikapate kutokea mishipa ambayo itafunika na ule uhai tena utauishwa. Na ndio hicho kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Ni kweli nguvu za giza zilikuwa zimeweka uharibifu. Sasa inahitajika nguvu za Mungu ziuishe vile vitu vikavu na vikapate tena nguvu ya kuishi na mtu uweze kuona baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu zitapokuja kukaa juu yako, tutakapokwenda kuruhusu na kufinalize ile siku ya mwisho ya Jumamosi, kwamba tutaenda kuruhusu ile nguvu ya Mungu ikae juu ya ile mifupa mikavu. Yamkini mifupa mikavu ni kwa habari ya kazi yako. Yamkini mifupa mikavu ni kwa habari ya ndoa yako. Yamkini mifupa mikavu ni afya. Kuna wengine kwenye familia labda wanaumwa, wanatamani kumuona tena Mungu akiwarejeshea ile afya. Sasa ndo hichi kitu ambacho kitaenda kutokea katika siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasogea na mimi katika mstari wa 7, 37 mstari wa 7. Anasema mstari wa Ezekiel 37 mstari wa 7. Anasema basi ninatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Tutasogea mpaka mstari wa 9. Mstari wa 8 anasema nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Mstari wa 9 anasema ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hao waliouawa wapate kuishi. Haya ni maono ambayo Mungu alikuwa anamwambia, alikuwa anayaona Ezekiel. Ni sawasawa na kile kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Kitu kilichotokea siku ya jana ni hichi ambacho kipo katika mstari wa 7, nami nitausoma. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Na kama ilivyokuwa siku ya jana, tumeona nguvu ya Mungu. Kila alichokuwa anakitamka mtumishi wa Mungu wakati anaombea, vile alivyokuwa anavitamka ni kama alikuwa anatoa unabii wa kile kitu ambacho kimefunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa pana mshindo mkuu. Hapa anazungumzia kwa habari ya jana, kile kitu kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Yamkini wewe unaweza kuona ulikuwa unajiona tu kawaida, labda ulikuwa labda unatikisika. Kuna wengine walihisi, wangapi waliona nguvu za Mungu zikiwagusa siku ya jana na kuwafungua? Kuna namna ambavyo unahisi kuna kitu katika ulimwengu kimetokea. Ndivyo huo mshindo ambao ulitokea ukaenda kusababisha kile kilichokuwa kimekufunga kikakuachia. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni hiyo ndoa ambayo ulikuwa uoni amani, kuna kitu kimetokea katika hiyo ndoa, utaanza kushangaa amani. Wale ambao wanahisi kwamba katika biashara zao hawaoni wale wateja ambao walikuwa katika hiyo biashara ambao wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisogea mbele hapa anasema, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Anasema na kutia pumzi ni kuisha ile nguvu ya Mungu sasa. Ule uwezo wa Mungu ambao ulishuka juu ya yule mtu hata akafunguliwa na nguvu za giza zikamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea mstari wa 8 anasema, natazama kumbe kulikuwa natazama kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Hiki ni kitu ambacho kimetokea siku ya jana, na ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea nguvu ya Mungu itakapoiruhusu ipite. Kuna watu wengi wenu hapa, ni kweli Mungu amekufungua, lakini pumzi haipo ndani yako. Yamkini pumzi ni ile neema katika hicho kitu unachokifanya. Yamkini pumzi ni kwa habari, ni kweli wamepiga ugonjwa wako, wamepiga mwili wako kwa magonjwa. Sasa nguvu ya Mungu inatakiwa kuuisha pumzi iingie ndani yako. Pumzi inayoisemea hapa ni nguvu ya Mungu ambayo itaenda kuonekana tutakapoenda kuilitia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kuiona pumzi ya Mungu ikifanya kazi ndani yao? Yes, nakwambia ni hichi kitu ambacho kinaenda kutokea. The way ambavyo Mungu ataenda kujidhihirisha tunapokwenda kuitia nguvu yake. Maana anasema natazama, kumbe kulikuwa kuna mishipa juu yake na nyama ikatokea juu yake. Ni kweli nyama ilitokea juu yake kwenye ile mifupa mikavu. Ni kweli nyama ilitokea juu yake kwenye ile mifupa mikavu. Ni kweli nyama, nguvu ya Mungu, ni kweli alifunguliwa. Zile madhabahu za familia ni kweli zilimwachia, lakini hazikuachilia ile pumzi ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo kitu ambacho kitaenda kutokea ni nguvu ya Mungu tutakapoenda kuiruhusu itaenda kuachilia pumzi ndani yako. Niyo pumzi kwenye biashara ambayo unaisubiria, niyo pumzi kwenye eneo la elimu, niyo pumzi kwa habari ya kilimo kama ni mkulima, niyo pumzi ambayo inaenda kuuisha tena roho yako kama ilikuwa imezimia. Maana vitu vya kiroho, maana hapa tunachofanya tunadili na vitu vya kiroho. Amen. Baraka zako zipo katika ulimwengu wa roho. Nayozungumzia sio hii pumzi ambayo unaivuta, ni pumzi ambayo ni nguvu ya Mungu ambayo itakapokwenda kuwa ndani yako itauisha na ile mifupa mikavu itaenda kupata na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka siku ya leo ndani yako uanze kupata hiyo picha. Je, ni kwa yale maombi mawili ambayo ulimpelekea Mungu mbele za uso wake? Ni kweli kabisa nguvu za giza zimekuachia, lakini pumzi haipo. Mwambie jirani yako, pumzi haipo kwenye vile vitu vya jana. Yes, ni pumzi haipo. Na kwa hiyo tutakapoenda kuruhusu nguvu ya Mungu, hii pumzi ya Mungu inaenda kusababisha matokeo makubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa umepoteza ile kiu ya kutaka kumjua Mungu zaidi kupitia neno lake, unashangaa ile hali ya kutaka kusoma neno la Mungu inakaa ndani yako. Na kama ilikuwa imepotea, Mungu anaenda kuirudisha. Maana nguvu ya Mungu inapoenda kukaa juu yako, inaenda kusababisha ile pumzi ya Mungu inaenda kuisha ile roho yako iliyokufa. Ile roho yako, ile mifupa mikavu ambayo ni biashara, Mungu anaenda kukaa juu ya hiyo biashara. Amen. Kwa pumzi yake. Pumzi inaenda kuuisha kwa kitu. Unajua pumzi inapokuja kukaa ndani ya mtu, let's say kwa mfano mtu akipoteza uhai, ina maana ni roho yake imeondoka, imerudi mbinguni na pumzi haipo, hawezi kupumua, hawezi kufanya chochote. Na ndio maana ukiangalia Wakristo wengi ambao wameokoka ni tofauti na kabla hajaokoka. Ukiangalia maisha ambayo alikuwa anaishi kabla ya wokovu, alikuwa anaona mafanikio, mafanikio, mafanikio. Lakini baada tu ya kuokoka ndipo vita zikaanza kuinuka. Wengine ni kwa habari ya magonjwa, wengine ni kwa habari ya uchumi Kupigwa. Kama mtu alikuwa ni anataka kumtumikia Mungu, kumtafuta zaidi, yani anashangaa ile hali ndo kwanza, yani anaona maisha yake yanarudi nyuma. Ni kwa sababu tu alikuwa amekosa hii pumzi ya Mungu. Na kitu kimoja ni kuhakikishia kwamba kitakachoenda kutokea, sijui kama unakiona kama mimi ambacho ninakiona. Najua wakati nilipokuwa naomba natafuta neno ambalo la kusimama siku ya leo, Roho Mtakatifu akaniambia, waambie watu wangu kwa habari ya pumzi. Waambie watu wangu kwa habari ya pumzi. Nitakapoenda kuachia pumzi, zile biashara zao zinaenda kuinuka tena. Ile ndoa inaenda kunyanyuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea sasa mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hao waliouawa wapate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameuawa kwenye uchumi. Mungu anaenda kuachilia upepo wake ambao unaenda kusababisha uchumi wako unaenda kuinuka. Kuna ule msemo ambao ilikuwa ni mwaka jana, kuna mtumishi mmoja alikuwa amekuja na ufunuo wake, alikuwa nafikiri watu wengi wenu mnaofahamu upepo wa kisulisuli. Mwambie jirani yako, unakumbuka upepo wa kisulisuli? Yes, upepo. Kitu ambacho nazungumzia hapa ni hii pumzi ya Mungu ambayo Mungu ataamuru pande zote nne, pande zote nne za pepo. Hapa naposema pepo sio huyu pepo pepo, huyu pepo adui shetani. Nazungumzia upepo. Kwa hiyo hii nguvu ya Mungu itakuwa na upepo ambao unatokea pande kuu nne. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, pande kuu nne, upepo wa Mungu unakwenda kutokea na unaenda kubadilisha maisha yangu. Amen. Kwa hiyo na wale wote waliouawa, vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vimekufa ndani yetu, zile tangible blessing, zile baraka ambazo ulikuwa unamwamini Mungu kufanyika, zile baraka ambazo zimekusababisha ukatii sauti ya Mungu, neno lake kwa habari ya tangible blessing, ukaamua kufunga, Mungu anakwenda kuyajibu yote katika jina la Yesu Kristo. Vile vilivyosababisha wewe ukatii na ukamwambia Mungu, this time nataka katika mfungo huu, kwa habari ya jambo hili, kwa habari ya jambo hili nataka nikavuke. Nataka nikuhakikishie nguvu ya Mungu itakapokuja kwa iliyoungana na upepo huu, unaenda kusababisha vitu vyangu vinaenda kuinuka tena. Amen. Usishangae hapa unaenda kukutana na watu ambao ulipoteza nao miaka na miaka, ambao wale watu pia walikuwa wamebeba baraka zako. Ilistahili tu kuwavuta kokote waliko kwa upepo wa Mungu kukutanisha na wewe. Hapa nazungumzia kwa habari wale divine helper ambao Mungu anakwenda kuwasogeza, anaenda kukutanisha nao. Ni hao ambao ulikuwa unawasubiria tu, ni ulikuwa unahitaji siku moja tu ya kukutana na mtu ambaye atakusogeza katika hizo na kukutanisha na ule alibeba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho Mungu atakwenda kukifanya. Hii nataka nikuhakikishie kabisa, nguvu ya Mungu ambayo imeungana na upepo wa pande zote nne. Pande zote nne inamaanisha kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Kote kule upepo wa Mungu utakuja na kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sogee mbele kidogo. Anasema kama unaandika, andika mambo yatakayotokea baada ya kutia pumzi kutoka pande nne za pepo. Mambo yatakayotokea baada ya kuita pumzi kutoka pande nne za pepo. Yes, hapa nazungumzia zile pande nne za dunia, namaanisha kusini, mashariki, magharibi na kaskazini. Andika namba 1, kus. Andika namba 1, kus.
Fungua na mimi kitabu cha Methali 25. Methali 25. Methali 25 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, upepo wa kusi huleta mvua, vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu. Hebu tunataka tushikilie hapa ya A. Upepo wa kusi huleta mvua. Upepo wa kusi huleta mvua. Anaposema huu upepo wa kusi, inamaanisha ni upepo ambao umeungana na nguvu za Mungu. Kama wewe ni mifupa mikavu ama zile nguvu za giza ambazo zilikuwa zimeacha uharibifu siku ya jana, ni uharibifu ulikuwa umebaki kwenye hizo upepo, kwenye hiyo biashara yako, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwa habari ya kilimo, kwa habari ya kujenga, kwa habari ya kumiliki gari, kumiliki nyumba, kila chochote. Hii upepo wa kusi utakavyokuja, tutakavyokwenda kuruhusu, ukasikia wao wakavutwa kwa upepo wa kisulisuli. Ni kwamba Mungu ataenda kusababisha mvua ya baraka inaenda kushuka ndani yako. Kwamba huu upepo wa kusi umeungana na mvua ya baraka. Anaposema upepo wa kusi huleta mvua, inamaanisha ni zile mvua za baraka. Na kama ni afya, hii nguvu ya Mungu inapokuja na upepo, utashangaa kama ndani yako ulikuwa una ugonjwa unayeyuka instantly. Yani ni hapo kwa hapo. You'll see what it will happen. Anasema, anazungumzia pia hapa kwa habari ya yale magonjwa yanayotokana na madhabahu ya familia. Yale magonjwa yanayotokana na madhabahu ya familia. Ni kweli katika ukoo wetu kuna ugonjwa mmoja tu ambao huwaga unawatesa watu. Yamkini ni kisukari, pressure. Kuna watu wakifikia umri fulani tu, kwa sababu madhabahu ya familia ilikuwa imeshakwisha kuwaingiza, kuwaorodhesha majina yao, kuwaingiza hawa watu ni wa nyumba hii, tuandika majina yao kwenye hii madhabahu. Hizo ni madhabahu za nguvu za giza. Na shukuru nguvu ya Mungu jana ambayo ilikufungua yule kuwepo. Na yule aliyekuwepo jana kwenye hizo madhabahu za familia, magonjwa, kila kitu hakina uhalali. Maana tuliruhusu kwa damu ya rehema ikafute na kufuatilia ile misingi yote ya magonjwa ya familia. Naamini hakuna mtu yote mwenye ule ugonjwa ambao unasemaga ugonjwa ukifika wa miaka hii, mtu akifika umri wa miaka hii ugonjwa unamuondoa. Kwa hiyo hii nguvu ya Mungu tutakapoenda kuiruhusu, kwa sababu neno la Mungu linasema pale katika ule mstari wa Ezekiel 37:7 anasema lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Kwa hiyo upepo huu unapokuja unaenda kurudisha ile mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Andika namba 2, upepo wa mashariki. Kumbuka kwamba hapa nazungumzia kwa habari ya Ezekiel alivyokuwa ametabiria ile mifupa mikavu ambayo iliyokuwa pumzi haipo ndani yake. Yaani hapa nazungumzia kwa wale ambao walikuwepo siku ya jana. Either wewe unayetuangalia kwa njia ya YouTube, kama ulikuwa unafuatilia, kuna kitu cha ajabu sana kilifanyika siku ya jana. Sasa nguvu ya Mungu inakuja kuuisha tena na kukurudishia pumzi. Na ndio maana tunaenda kuruhusu huu upepo wa mashariki ambao Mungu huwaga anautumia pale ambapo uharibifu unapokuwa umewekwa na adui. Mungu anaachilia upepo kutoka mashariki na unaenda kubadilisha maisha yako. Soma utaona kilichoandikwa mahali hapa. Anasema katika upepo wa mashariki, fungua kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 21. Ayubu 27 mstari wa 21. Wangapi wamefika? Amen. Nitatangulia kusoma. Anasema upepo wa mashariki humchukua naye huondoka na kumkomboa atoke mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Upepo wa mashariki humchukua naye huondoka na kumkumba atoke mahali pake. Ina maana hii nguvu ya Mungu sasa tutapokwenda kuiruhusu ikae ndani yako, inaenda kukuhamisha katika ile sehemu ambayo adui alikuwa amekuweka ambapo ustahili. Sasa inakupeleka sehemu ambapo unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni kwenye hiyo kazi ulikuwa unamwamini Mungu kwa habari ya kubadilishwa kazi, nafasi, position, eneo. Yamkini lile eneo ulikuwa unaishi ambalo lilikuwa ni source ya nguvu za giza kupitia katika hiyo eneo, Mungu anaenda kukuhamisha. Maana anasema upepo wa mashariki humchukua, ina maana humchukua umpeleka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itapokuja juu yako itakuchukua na kukuhamisha pale ambapo ulikuwa pameharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kwenye hiyo ndoa? Ina maana ile amani iliyokuwa imeondolewa na zile nguvu za giza, kwa sababu nguvu ya Mungu itapokwenda juu yako utaanza kuona amani kwenye ndoa. Unashangaa mume wako anaanza kubadilika. Ni kwa sababu gani? Upepo wa nguvu ya Mungu uliruhusiwa ukae juu yako, ukakuchukua na kukuhamisha sawa sawa na neno lake. Amen. Sogea mbele kidogo. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo 41:23. Neno linasema Mwanzo 41 mstari wa 23. Anasema, natazama masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Hii ilikuwa ni ndoto ambayo aliota Yusufu na alikuwa anaelezea ndugu zake. Sasa hebu mwambie jirani yako, upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki. Umeona namna upepo wa mashariki unavyoweza kuhamisha mtu. Kwa hiyo unaposikia upepo, sio upepo huu na upepo huu na upepo huu ambao feni na kupulizia hapo. No, nazungumzia kwa habari upepo ambao ni nguvu ya Mungu ambayo imekausha kila nguvu ya giza ambayo ilikuwa inakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema natazama masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki. Ina maana kuna magonjwa mengine tu nguvu ya Mungu itapoenda kukaa juu yako yanakwenda kukaushwa. Ni ule uharibifu ambao ulikuwa umekaa ndani yako. Amen. Na kama ni kwa habari ya kumiliki jambo kubwa ambalo ulikuwa unamwamini Mungu hufanyika kwako, utaona kwa sababu ya hii nguvu ya Mungu na upepo kutoka mashariki utapokwenda kuruhusiwa ukae juu yako, utaona kile kitu Mungu ambacho anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. So mimi katika tunaingia ya tatu, upepo wa magharibi. Upepo wa magharibi. Fungua na mimi katika kitabu cha Kutoka 10:19. Kutoka 10:19. Neno la Bwana linasema, Bwana akageuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalie hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaugeuza ule upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi. Tunaona ambazo Mungu mwenyewe waga anatumia upepo wake. Ina maana nguvu zake zipo, anaweza akageuza, akabadilisha nguvu zake zikaingia kwenye upepo ambao unaenda kusababisha kila chochote ambacho kilikuwa kimekaa, kimefunga maisha yako, Mungu aenda kukiondoa. Tunaona hapa wale nzige waliokuwa na katika kipindi kile cha katika wana wa Israel, Mungu aliagiza upepo wa magharibi. Upepo huu ni nguvu yake ambayo inaenda kuondoa ule udhaifu uliokuwa umeachiwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hichi kitu ambacho kilifanyika siku ya jana. Kuna nguvu za giza ambazo ni kama nzige ambao walikuwa wamebaki. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itakapopita, Nguvu za giza zozote, mapepo ambao walikuwa wanakuja yamkini kwa njia ya ndoto, nguvu ya Mungu inapoenda kukaa juu yako, inapoenda kuruhusiwa na kupita ndani yako, inaenda kubadilisha na kuondoa. Hautakaa ujione tena unajiota zile ndoto ambazo uko shule ya msingi na wewe ulishamaliza shule siku nyingi. Hizo ni nguvu zile ambazo zilikuwa zinarudisha nyuma maendeleo yako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu anasema akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi. Ina maana ni nguvu za Mungu ambazo ni kubwa sana, ni nyingi, ambazo zinaenda kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sogea na mimi katika tena namba 4, upepo wa kaskazini. Upepo wa kaskazini. Fungua na mimi kitabu cha Isaya 43 mstari wa 6. Isaya 43 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Akaniambia, nitaiambia kaskazi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itaiambia kaskazini, kule ambapo ndipo kuna baraka zako. Maana kila mtu kuna eneo ambapo baraka zake zipo. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itaenda kule kaskazini, yamkini kaskazini kule kijijini kwenu ambapo zilifunga baraka zako. Ndio nguvu ya Mungu itaenda kule kaskazini kuchukua zile baraka ambazo zilifukiwa kwenye ule mti wa madhabahu ya familia. Lile eneo ambapo waga walifunika ile hatima, destiny yako ilifungiwa kwenye zile madhabahu ya familia. Maana wakati wanakuunganisha kwenye zile madhabahu za familia, kuna vitu walivitamka na wakakuingiza kwenye hayo magano ya familia. Kwa hiyo hii nguvu ya Mungu kupitia upepo wa kaskazini, anasema nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie, waleteni wana wangu kutoka mbali. Ina maana zile baraka zako ambazo ziko mbali zimefungiwa kule kwa upepo wa kaskazini. Nguvu ya Mungu itakapoenda kuwa juu yako, zile baraka zako zitaenda kukujia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukirudi nyumbani siku ya leo umwambie Mungu, Mungu, ninaomba kokote kule baraka zangu zilipofungiwa pande nne za dunia, ninaisemesha kaskazini, siku ya Jumamosi, nguvu ya Mungu ikatoe baraka zangu kokote kule ziliko, ambazo zimesababisha sioni mimi mafanikio, sioni baraka zangu nikizishika, sioni hizi tangible blessing kwenye mikono yangu, sioni hizi tangible blessing kwenye afya, sioni hizi tangible blessing kwenye career yangu, sioni hizi tangible blessing kwenye hii ardhi, kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye chochote ambacho namwamini Mungu. Nguvu ya Mungu itaenda kutoa mbali. Mungu anasema upepo huu unaenda kutoa mbali, nayo kusi usizuie. Ina maana usizuie chochote, hakitazuiliwa. Chochote ambacho ni haki yako unaenda kupatiwa. Chochote ambacho unastahili kupatiwa, ambacho Mungu toka alivyokuachia ile siku ambayo ameweka baraka ndani yako, anaenda kutachilia ile nguvu ya Mungu. Hapa ninajua watu wengi mlisha, Mungu toka alivyokuumba, alivyokuleta hapa duniani, roho yako akatangazie, aliachia assignment ndani ya roho yako, akatangaza akasema, na kutuma mwanangu, nenda kule duniani, kuna watu ambao wanahitaji msaada. Kuna watu ambao wanahitaji msaada. Msaada gani? Katika eneo la mafanikio. Wanatakiwa nini? Wafungue shule. Ni wewe nimekuchagua ukafungue hiyo shule. Ni wewe nimekutuma ukaanzishe hiyo, ukafungue hiyo kampuni ambayo inaenda kuwapa watu wengine ajira. Ni hicho kitu ambacho Mungu amekupa, amekiweka ndani yako. Yamkini ni kwenye hiyo biashara ambayo unafanya sasa hivi, huoni wateja wakiongezeka. Lakini Mungu, kwa hii nguvu ya Mungu ambayo itaenda kuachiliwa juu yako, tutakwenda kutukuruhusu tena, tutakuwa nasema sawa sawa na neno lake kama alivyokuwa anasema. Tutakuwa natamka tu upepo wa mashariki ulipokuwa umeshika baraka za kazi ukashuke juu yao, you will see what will happen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nikuwashue kwamba Kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Tumeona kwa habari ya Ezekiel namna ambavyo alivyokuwa amepata yale maono na ikatabiria ile mifupa mikavu ambayo ilikuwa haionekani kama tena itakuwa na nguvu. Mungu akaitabiria ile mifupa mikavu ikaenda tena ikajawa na nyama. Ina maana ikanyanyuka tena, mifupa, ngozi ikatokea. Na ndio hivyo vitu ambavyo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuamini neno. Maana amesema mimi naishi ndani ya neno. Ina maana ukiliishi hilo neno na kulitumaini na kuamini, kwa Mungu anaenda kufanya. Kwa hiyo ni assignment yako wewe. Ni kiu ipi uitengeneze ndani yako. Na hizi baraka ambavyo zitaenda kutokea, hizi tangible blessings sio kwako tu. Mungu hapo anasema waleteni wanangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Ina kwa maana pia hata wale ndugu zako. Yamkini wewe Mungu amekuchagua wewe usimame kama kuhani katika huu mfungo ambao ukisimama wewe na ndugu zako wanavuka. Mungu alikuwa amekuandaa wewe utasimama na kufunga kwa ajili ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wengine waliokuwa mbali ambao hata waamini kwa habari ya kufunga. Hata waamini kwa habari ya kufunga. Mungu amekuchagua wewe na wale pia wanaenda kuvuka. Amen. Kwa hiyo hii nguvu ya Mungu tutapoenda kuiruhusu itaenda kukufunika na nguvu ya Mungu itaenda kuhalisia. Kwa hiyo tuna prayer point moja tu leo. Nitaomba watumishi wa Mungu wapande. Tutaenda waimbaji tupande. Tutaenda kumwambia Mungu tunaomba nguvu itakayoleta udhihirisho kwenye baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako tunaenda kuomba nguvu za Mungu zikalete udhihirisho kwenye maisha yangu. Yamkini baraka zangu ziko mashariki, ziko magharibi, ziko kaskazini na kusini. Kokote kule baraka zangu, mkono wa Bwana na nguvu zake zitaenda kunigusa. Amen. Karibuni praise.
Damu ya Yesu inanena mema.
Simama polipo.
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Mwabudu Mungu.
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Damu ya Yesu hiyo inanena mema.
Inanena
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Worship him. Mwabudu, mwabudu Mungu. Mwambie damu yako inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema.
Worship him.
Damu inanena mema.
Worship him, worship him.
Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Maishani mwetu inanena mema. Oh, inanena mema.
Worship him, worship him. Rapakashete.
Damu inanena mema.
Rapakatarababashakata. Rababashakata.
Damu yatuweka huru.
Rapakatarababasheke.
Damu yatuweka huru. Damu yatuweka huru. Damu yatuweka huru. Damu
Sheketere. Worship him, worship him. Mwabudu Mungu. Yes.
Inatufungua.
Yes, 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 yes.
Oh, damu inanena mema.
Yes.
Damu inanena mema.
Ni kweli Mungu, damu yako inanena mema na nguvu yako iko tayari kutuhudumia siku ya Jumamosi.
Yake inanena mema.
Baba, tunaomba kwa mkono wako usitupite.
Inanena mema.
Rabakashatarabababa.
Nena mema.
Repeketerebebeshekete ripabashekete ripatarabamadarabakoria babasata reketetetetetete inamashata reketetetetete inamasakatarababasheke rapakatarababashakatata repeketetetetetete ramandarabakoria basata ramamandarabakoria babashakata repeketerebebesheketere mamandarabakoria rakatatatata shekete repeketetetetetete rapakatatarabamandarababaба. Aya, peleka maombi yako sasa. Mwambie Mungu Baba, kwa mkono wako wenye nguvu, nguvu zako zikaonekanike kwenye baraka zangu. Uwezo wako utakapopita kwenye hudumia, nguvu zako zikaonekanike. Hebu mwambie Mungu, anasubiri umwambie, anasubiri umwambie, anasubiri umwambie, anasubiri umwambie. Anasikia, anasikia, anasikia. Rakatatatata. Mungu, ninaomba watoto wako wamekosa pumzi kwenye maeneo yao ya kazi. Watoto wako wamekosa pumzi kwenye maeneo ya kazi. Wanasubiri mkono wako kwenye nguvu waguse. Baba, watoto wako wamekosa pumzi. Niyo pumzi imekosekana. Niyo pumzi kwenye ndoa imekosekana. Niyo pumzi, niyo pumzi, hiyo pumzi, hiyo pumzi, hiyo pumzi. Hiyo pumzi, hiyo pumzi, hiyo pumzi. Hiyo pumzi. Ezekiel ilitabiria ile mifupa mikavu. Yes, ni kweli jana Mungu ulifanya kwa ukuu. Ni kweli siku ya jana ulifanya kwa ukuu. Bali Bwana ukasema kwamba pumzi haimo ndani yao. Pumzi haimo ndani yao. Mungu ako tayari sasa. Wanataka waione hiyo pumzi. Wanataka ione hiyo pumzi kwenye biashara zao. Wanataka ione pumzi kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi, hizo nafasi mpya, hizo nafasi mpya, hizo nafasi mpya, hizo nafasi mpya, hizo kazi, hizo kazi, hizo kazi. Wanataka waione pumzi. Wanataka waione pumzi yako. Wanataka kuione pumzi yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimelisikia neno lako la Ezekiel 37 mstari wa 7. Unasema ile mifupa mikavu iliuishwa na nguvu za Mungu zikakaa juu yake, na nyama ikatokea na ngozi ikatokea, na ile mifupa mikavu iliyokuwa imekosa pumzi, nguvu za Mungu ziliachilia pumzi ndani yake. Na mimi leo, Mungu, siku ile tuliopatana, naomba nguvu zako zikaniguse na kunifungua kwenye kazi yangu, nguvu yako ikanihudumie na kuachilia pumzi ya Mungu kwenye kazi, kwenye mahusiano yangu, kwenye nguvu, kwenye mimi, kwako wewe Mungu na mimi, ile nguvu ya kusoma neno na kuishi ndani ya neno, kwa ile pumzi ya Mungu tutakapoenda kupita ndani yangu ikabadilishe maisha yangu. Aya, paza sauti yako sasa. Peleka ni wapi ambapo natamani pumzi ya Mungu siku hiyo ikuguse. Ni wapi ambapo natamani pumzi ya Mungu ikuguse? Je, ni kwa habari ya uzao? Pumzi ya Mungu itaenda kukaa juu yako na uzao utaenda kuonekana. Je, wewe ambaye unatamani kwa habari ya uzao, kwa habari ya uzao, hiyo pumzi ya Mungu itaenda kukaa juu yako. Na wewe na wale unatuangalia kwa njia live, kwa njia live, kwa njia live, Kokote uliko, semesha tu hiyo pumzi ya Mungu, semesha tu hiyo pumzi ya Mungu ikae juu yako. Wewe semesha ikakae juu yako siku hiyo ambayo tumepatana naye Mungu anatimiza lile neno lake, na wawili watakapopatana kwa jambo lolote, naye Mungu atafanya. Ni siku hiyo ya Jumamosi tumepatana sawa sawa na neno la Mungu, kuisha ile nguvu ya Mungu ikae kwenye maeneo ya baraka zetu, ikae kwenye maeneo ya baraka zetu, tukaone ule ukuu ambao Mungu amekusudia, tukaone ule ukuu ambao Mungu amekusudia. Niyo pumzi ya Mungu tunatamani tuione, niyo pumzi ya Mungu tunatamani ione, ambayo ni nguvu ya Mungu, ambayo ni nguvu ya Mungu inaenda kuuisha baraka zetu, na zinaenda kuwa tangible, na zinaenda kuwa tangible. Yes, hizo baraka zinaenda kuwa tangible. Aya, aya, paza sauti yako, mwambie Mungu hizo baraka kwa nguvu yako itapopita zikawe tangible, zikawe tangible, zikawe tangible, zikawe tangible, zikawe tangible. Rapakashatara mandarabakoria, ripashatara mamandara baba, rapashaketere mamandara bakoria, rapashakatarararara, rimandara bakoria basatara baba. Yes, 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 yes. Ndiyo pumzi ya Mungu tunahitaji, ndiyo pumzi yako Mungu tunahitaji. Na watoto wako tumesikia kwa habari ya zile pepo nne, ule upepo unaotoka kaskazini unavyoleta baraka ambao umeungana na nguvu zako. Ni wewe Mungu uliagiza ule upepo ukaleta wale kware, ukaleta wale kware, ule upepo uliosababisha wale kware, wale kware, wale kware waliolishwa kipindi kile wana wa Israeli wapo jangwani. Ni uliagiza tu upepo ambao ukawatoa wale kware kokote waliko. Mungu, na sisi tunataka tuzione hizo baraka zetu. Kwa hiyo upepo, ule upepo ambao ni nguvu ya Mungu itakapopita ikalete baraka zetu, ikiwa ni kwa habari ya divine helper, kokote waliko wakavutwe na huo upepo, wakavutwe na upepo mashariki, wakavutwe na upepo magharibi, wakavutwe kokote kule. Semesha, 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 semesha. Ni wapi Mungu unataka aone baraka zako? Je, ni kwenye hiyo uchumi? Je, ni kwenye hiyo biashara? Wale wateja wanaotakiwa kutoka nchi za nje? Je, ni kwa habari ya oda kutoka nje za nje? Yes, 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 yes. Paza sauti yako mtu wa Mungu, paza sauti yako mtu wa Mungu. Yes, je, ni kwa habari ya ndugu zako unavyofunguliwa? Yes, ule upepo kusini uwaga unahudumia hata wale ndugu zetu. Baba, kwa ule upepo wako ukasababisha na wale ndugu zetu wakafunguliwa wakaokolewe, wakafunguliwa wakaokokewe, wakafunguliwa na wakaokolewe. Mungu, ni wapi, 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 wako wapi, wako wapi, wako wapi? Mungu, wako wapi hao? Wako wapi, wako wapi hao? Wako wapi hao wanaleta hoja zao zenye nguvu Bwana, sawa sawa na neno lako Isaya 43:26. Usikilize Bwana, unisikilize Bwana. Mungu, watoto wako wanaleta hoja zenye nguvu, wako tayari kwa nguvu zako, wako tayari, wako tayari, wanataka uone ule mkono, ule mkono, ule mkono ambao ulisababisha ile nguvu ya Mungu ikawatoa wale kware, wale kware, wale kware ambao watu walilishwa mpaka wakasaza, ambao walilishwa mpaka wakasazwa. Yeye ni Mungu, ni kweli wanataka uone hizo nguvu zako, ni kweli wamesikia kwa habari ya nguvu yako inavyotenda kazi na inavyosababisha vitu vikatokea instantly. Tangible blessing, tangible blessing, tangible blessing zikashikike katika maisha yetu, zikashikike katika maisha yetu. Mungu, tunataka tuzione hizo tangible blessing, hizo tangible blessing tunataka tukazione, tunataka tukazione, tunataka tukazione kwa ile nguvu yako itapokuwa inapita kutuhudumia, inapita kutuhudumia, inapita kutuhudumia. Nasi Bwana tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Tumelisikia neno lako siku ya leo, tumelisikia neno lako siku ya leo, tumelisikia liko neno lako siku ya leo, na sisi tuko tayari Bwana, tuko tayari, tunasubiri tu lile patano, lile patano. Maana wewe unasema katika Mathayo 18:18, wawili watakapopatana kwa jambo lolote, nawe Mungu utafanya. Nasi leo watoto wako tumepatana, nasi tunapatana, hata wale unatuangalia kwa njia online, tumepatana siku ya leo kwa habari ya nguvu za Mungu kubadilisha maisha yetu katika maeneo ya kazi, katika maeneo ya ndoa, katika afya, katika uchumi, katika career, katika shule, kwa habari ya kumiliki mambo makuu, kwa habari ya kumiliki mambo makuu. Tuko tayari Bwana, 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 tuko tayari Bwana. Yes. Mungu alikuwa anataka siku moja ambao ni leo, wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote. Na sisi siku ya leo tumepatana.
Tumepatana, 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 tumepatana kwa habari ya siku ya Jumamosi, kwa habari ya siku ya Jumamosi. Naye Mungu anasema mimi nitakapopatana, nyinyi wawili wenu watakapopatana, wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote, naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mshangilie Bwana Yesu kwa namna ambavyo. Yes. Yes, yes, yes.